Tunapangilia kuanza saa 4 kamili, lakini kulingana na matatizo yasiyoweza kuzuilika ndio maana tumeanza programu yetu na tumeanza nyuma kidogo. Kwa hiyo samahani kwa hilo, tunaombeni mtusamehe kabisa, maana muda ni muda. Bila ya kukawia ni kwamba tunaanza mkutano wetu ya Mama Ernile. Tutamkaribisha, labda tutasimama wote wima kwa heshima ili shirika hili ni shirika la Kikristo. Naomba yule mama pale, Mama Etambala, ingia huko na wimbo unaendelea. E Mungu mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Niite kati shida nitakusaidia, nategemea Bwana ahadi yako ni, nategemea Bwana ahadi yako ni, na katika uchungu kulindwa nawe Baba,
Mnavyotambua, mnavyoelewa, ulimwengu una mashirika mengi. Kuna mashirika ya Kikristo, kuna mashirika ya Wakristo, kuna mashirika ya wapagani na kuna mashirika tofauti. Lakini hili CAMOD ni shirika ambalo ni la Kikristo. Kristo tunatanguliza neno la Mungu bila kukawia, sababu msimamizi amesema tumeanza nyuma kidogo kufuatana na shida ambazo singeliweza kuzuilika. Kama kuna wengine wanajua na Biblia wanifuate vizuri. Tusome katika kitabu cha Yakobo. Yakobo 1 mstari wa 26 hadi 27, mistari miwili. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26 hivi: kama mtu akijiona kuwa ni mtu mwenye dini, lakini hawezi kuutawala ulimi wake, na anajidanganya mwenyewe. 27 inasema hivi: dini iliyo safi na isiyo na itilafu mbele ya Mungu Baba ni hii, na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Aliandikia watu wote wa dunia. Yeye hakujiandikia binafsi wala hakuandikia tabaka moja ya watu, aliandikia watu wote, watu wote. Yakobo anasema hivi, dini iliyo safi bila hitilafu ni ile dini ambayo inawasaidia mayatima na wajane. Unajua ulimwengu unajaa watu tofauti, watu wako tabaka tabaka katika ulimwengu huu, na hizo tabaka zote ziliumbwa na Mungu, hizo tabaka zote zinapendwa na Mungu, hizo tabaka zote zina haki mbele za Mungu. Lakini kwa maisha yetu sisi wanadamu ndio kunatoka ubaguzi na uonevu na kutokujali tabaka zingine. Ndio maana Yakobo anaandikia kwa ulimwengu wote wasikia kwamba dini iliyo nzuri na isiyokuwa na hitilafu ni dini ambayo inakumbuka mayatima na wajane kama tabaka ambazo zinasahaulika, kama tabaka ambazo watu wengi hawazijali. Na ukiangalia maisha ya wanadamu leo utakuta matajiri wao kama wanatumikisha umaskini hawawajali, wanawatumikisha tu kwa hela zao. Unakuta wamaskini wao kwa wao labda, lakini matajiri wao kwa wao, watawala unajuana wao kwa wao, lakini hawajali tabaka zingine za watu. Na kwa mtazamo huu wa Yakobo ndiko CAMOD nayo pia ilichukulia malengo yake, iliangalia katika jamii yetu leo ya Nyarugusu inaundwa na watu tabaka tofauti, lakini nilikuja kuchunguza na kutambua kwamba kuna tabaka zingine za watu ambazo hazisikiliki, hazionekani na watu wengine hawazijali. Yeye akajitwika mzigo ya kwamba nitahusika na tabaka ya hawa mabubu, ya hawa mayatima, ya hawa viziwi, ya hawa wajane, ya kuwa kama mtu akijiona kuwa ni mtu mwenye dini, mtu mwenye dini na asijali hiyo tabaka ya watu mayatima na wajane, huyu mtu anadanganyika, si mkweli, ni mwongo, ni mwonevu. Wamedharauliwa, watu ambao wamesahaulika, watu ambao watu wengine hawawajali. Na ni kweli kuna tabaka zingine watu hawajali kabisa, lakini Yesu mwanadini mkuu alikuja kujihusisha na hizo tabaka ambazo ni za watu wa chini sana, wa tabaka ya chini, hao watu ambao hawajulikani, hao watu ambao wanadharauliwa. Ndio maana Yakobo anasema mtu akijiona kwamba yeye ni mtu wa dini na dini yako ambayo haijali mayatima na wajane, si kweli. Lakini kwa mtindo na maisha ya wanadamu kuna matabaka. Ndio maana Yakobo alisema hivi, dini iliyo nzuri na iliyo safi na iliyo ya kweli, dini ni ile ambayo inasaidia mayatima na wajane, ile ambayo inajali watu wa tabaka ya chini, ile ambayo inahesabu hao watu miongoni mwa watu wengine. Hapo ukisoma Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 3 anasema kitu moja pale. Ambayo tunaisoma humu ndani ya Biblia ni moja kwa malengo ya shirika la CAMOD. CAMOD naye alijifunza ulimwengu, akajifunza jamii Na akajifunza tabaka za watu, akaona ndani ya watu muna matabaka tabaka na maisha mbalimbali na muna uonevu, na akaanza kushutumu hiyo maonevu ambao watu wanafanya kwa watu wengine, matabaka kuinuka juu ya matabaka zingine. Lakini imani zetu ni zile zile za kuhusiana na mambo ya kiroho na kumtambua kama kuna muumba aliyetuumba na akaumba vitu vyote tunavyoviona sisi, tofauti na Biblia. Na hawa ambao tunasema leo mayatima, wajane, sijui wabubu, sijui viziwi, ni watu kama sisi, nao wana haki kama sisi, nao waliumbwa kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umuone mtu kama wewe, umtendee vizuri kama wewe, na umuelewe, usimchoke, usimnyanyase, usimgandamize, sababu yeye pia ameumbwa kama ulivyoumbwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na huko ndiko CAMOD kama shirika la jamii la Kikristo limechota malengo yake. Amina. Amina.
Sawa, tunashukuru kwa neno la Mungu. Ubarikiwe sana mtumishi. Mungu azidi kukuongezea mengine ambayo utatuambia siku nyingine. Tunaenda vizuri. Ni kwamba kama alivyoongea mkufunzi wetu wa neno la Mungu, Mungu aliwaumba viumbe vyote na anavijali vyote, tofauti na wanadamu kwa mtazamo wao. Kwa hiyo tunaendelea na kipindi kingine kizuri cha kukaribisha ama cha ukaribishaji. Tutaenda kukaribisha waalikwa mbalimbali ambao tumewaalika kwenye mkutano huu. Kwanza kwanza tutaenda na kanisa la CEPAC, au ni waalikwa wetu rasmi katika mkutano huu, maana hao ndio baba zetu ambao tunatumika nao, baba zetu ambao wametulea. Kwa hiyo tu labda nisimamishe wajumbe kutoka kanisa la CEPAC, simame wima.
Bwana asifiwe. Ndio, tunawasalimu kwa jina la Yesu. Tunafurahi sana kufika hapa kwa hii shirika mpya ambayo imeanzwa, shirika la CAMOD ambayo imefunguliwa rasmi kabisa. Kama hivi mwenyekiti mkuu wa shirika hili alisema kwamba tunatumika na kanisa la CEPAC pamoja, sisi kama tumewakilisha dhehebu hili la CEPAC, tunasema tunamshukuru Mungu kwa kufika hapa katika shirika mpya la CAMOD.
Asante sana, tunashukuru kwa wajumbe wa kanisa la CEPAC. Kwa hiyo wale viongozi wa M ya kwanza tunawakaribisha, labda tutakualika hapa mbele mama uweze kusalimia mkutano. Hapo hapo M ya kwanza tulimwalika na sungusungu bwana wa usalama, sijue kama alishafika na kama hajafika sijue. Pamoja na the cluster wa M ya kwanza pia anaweza kasimame ili watu wakuone. Mama salimia kwanza mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ahimidiwe. Asante sana, tumeshukuru sana kwa huu mradi ambao mmefungua katika kijiji.
Changu, mbarikiwe na mzidi kuendelea ili muendeleze kuwazalisha wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Yule mliyemwona pale akisimama, simama labda kidogo wakuone, yule ni cluster leader wa cluster ile ya 9 M ya kwanza. Yule ndo mlezi wa yule. Hao ndo walitusaidia viti ambavyo mnakalia. Kwa hiyo tulihitaji kuwa na wao sambamba katika mkutano huu. Labda hajafika, akifika tutampa hiyo nafasi. Pamoja na hiyo tulimwalika mjumbe mwingine kutoka sinagogi ya CEP ya sekta ya kwanza, sinagogi la L1. Karibu wapungie watu mkono.
Bwana asifiwe.
Sijue kama yuko hapa, anaweza kusimama ili asalimie mkutano.
Mkutano jambo.
Asante sana, barikiwe sana. Mwishowe tulialika watu wengine mbalimbali walio na liko zetu. Hao watu kwa ujumla nitahitaji wasimame ili wapungie mkutano mkono. Yeyote anaweza kusimama, sio ninyi walengwa, hapana, walengwa bado. Tunasema wale wengine wajumbe tofauti tu, sio wale waliokwisha kutajwa hapa, hapana. Nyinyi ambao mlishatajwa hapa mkae, wengine tu ambao tuliwaalika kutoka sehemu mbalimbali, nafikiri mnawaona waalikwa wetu wao, labda mpungie mkutano, labda tutamwalika pia aje apungie mkutano mkono, watu wapate kuwaona, waweze kusimama waabudu wote. Kisha hapo tunaenda na walengwa viziwi sasa, wanaweza wakasimama. Kama haiko katika kategori zote mbili, anaweza kusimama tu. Karibuni, karibuni wale wasiosikia yao tu. Vipofu, wale walengwa wetu vipofu wasioona, nao wasimame nao pia tupate kuwaona. Sawa. Kwa kumalizia, tunamalizia na kitengo cha mayatima. Mayatima tulio na mayatima wote simameni. Sawa sawa. Mbarikiwe sana kwa kushiriki kwenye kongamano letu. Mwishowe tunamalizia na wanashirika, na kwanza kwanza tu tutaanza na viongozi wetu. Sawa, nafikiri kila mmoja atasema wadhifa wake, maana tuna washauri, tuna mwenyekiti na kadhalika. Kwa hiyo tutaanza na mmoja mmoja, tunampa maiki, anasema jina lake na anwani yake na wadhifa anayoshikilia katika kundi hili. Nafikiri tunaanza hapa.
Bwana asifiwe. Mimi ninayesimama hapa, mimi ndiyo mwenyekiti wa shirika hii ama kundi hii. Ninaitwa kwa jina Itongwa Lusambia Mkecha, mkaaji wa NMN ile ambao walizungumzia kwa wale mzee ndio mwenyekiti ama klasi wetu, klasi ya 9 lote ya 14. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Watu waitike. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Mimi naitwa kwa jina la Luanda Katembo wa Basisela, mwenyekiti makamu.
Shirika la CAMODE, naishi T1 5 16. Ukifika hapo utanikuta. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina wa kundi ya CAMODE au shirika la CAMODE. Mimi ni mkaaji wa zone ya kwanza, P ya kwanza, ploti ya 8, P ya kwanza, cluster ya 8.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ekumwe Boazi Lilo Vincent, naishi OD klasi ya kwanza kwa 17 hadi 19. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Bwana Alfani Sungula Sami. Mimi ni mshauri katika shirika hili la CAMODE. Naishi kwenye zone la pili, A ya pili, 9 kwa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana ibarikiwe. Majina naitwa Esther Pongo Itwale, natokea M1, klasi ya 9, ploti ya 14. Mimi ni mwanamemba wa CAMODE.
Hii association.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ndiyo, kwa majina naitwa Golden Ntangi bin Fulgence. Mimi ndani ya shirika hili ndiye nahusika na upangaji wa mipango. Mimi ni makamu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa kwa jina la Shukuru Bya Mungu, mkaaji wa kijiji cha MA. Nina wadhifa wa katibu kwenye shirika ile hapo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maua Ernide, mkaaji wa kijiji cha MN 4 kwa 6. Mimi ni katibu mdogo, yaani makamu. Bwana asifiwe tena.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Kamba Masenge, naishi kijiji cha G1 4 kwa 6. Nahusika na uinjilisti katika mradi huu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tujipongeze kwa pamoja kupiga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Vijana nao wamefika nyuma kidogo, lakini ni lazima wajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Zamiri Bandama, nakaa zoni ya 3, village L161. Mimi ni mwanamemba wa CAMODE. Asante.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naitwa Amani M. Sukulu, zone ya 3 nakaa ashi ya kwanza, klasi ya pili, ploti ya kwanza. Amen. Tunawapenda sana wanamemba wetu na walengwa wetu pia.
Asante sana, tunaweza kukaa chini ili tuendelee na ratiba zingine.
Napenda kuwatolea historia kidogo kuhusu hii CAMODE ilivyoanza. Kwa hiyo mnitege sikio, msikie yale nitakayo yasoma hapa. Maono ya uundaji wa shirika au kundi CAMODE. Jina CAMODE ni jina ya Kiingereza, maana yake yanasomwa kama hivi: Christian Association for the Minute and Orphans Development. Yalibuniwa na ndugu Daniel Kauguzi wa Kilongo mnamo Agosti tariki 4 mwaka wa 2018 alipojisikia kuumizwa mara kwa mara kwa swala la ubinafsi na kujithamini kupita kiasi linalowafanya watu walio wengi kutokujali makundi ya mabubu, viziwi, vipofu na mayatima, na kuona watu wengine wanashuka mipango kwa kujiendeza wenyewe na bila kufikiri makundi mengine, hususani haya yanayotajwa hapo juu. Ilimpelekea ndugu huyu Daniel Kauguzi wa Kilongo kuyashirikisha maono haya kwa wandugu wafuatao: Denis Oseni, Itombwa Lusambia Luketia, Kamba Masengo, Ntambala Makelele, Golden Ntange, Elize Bokechi, Shukuru Bya Mungu Kubya na Goi Mwene Batu, pamoja na mwingine anaitwa Bya Mungu Siri. Hawa ndio watu walioungana na ndugu kwa kufanya mambo kama haya yaliyopo, ambao baada ya kuwashirikisha maono haya walikubali au kuyasapoti hadi wakafikia kwa pamoja kuunda shirika au kundi hili mnamo Oktoba tarehe 6 mwaka wa 2018. Na wasii wanamemba waanzilishi tajwa hapo juu wasimame kwanza tuwaone na wajulikane kwa watu hapa kwamba hawa ndio waanzilishi wa CAMOD. Simameni waanzilishi. Katika hawa wengi wengine wameshaenda sehemu mbalimbali, hawapo pamoja na sisi. Wengine hawa ndio wafondateur, wanasema mu lugha ya Kifaransa, waanzilishi wa CAMOD katika kambi hii. Tukaeni chini. Malengo ya CAMOD: kufanya yatima, bubu, viziwi na vipofu wagundue hatima zao katika maisha ya kimwili na kiroho, kimaendeleo. Pia hilo ni jukumu letu. Kuwafanya walengwa wapate ujuzi wa kiufundi katika fani mbalimbali, hususani kuwafunza kusoma na kuandika kupitia herufi na lugha zao za ishara zitakazowasaidia kupambana na maisha yao ya baadaye, ili waondokane na umaskini miongoni mwao. Hali inayofanya watu wa makundi hayo kujihisi kutengwa katika familia zao na jamii nzima. Pia na kuwajengea walengwa wetu mazingira bora yanayowasaidia kukuza akili, mwili na hisia kwa ajili ya kukuza vipaji vyao na kumjua Mungu. Wale ambao wanaishi katika mazingira magumu na kukata tamaa ya kuishi, ili waweze kujitambua wao pia ni watu muhimu kwa Mungu na kwa jamii nzima. 1,000 wahubiri neno la Mungu duniani kote. Lengo la mkutano huu, maana ya kuwaita ili tukutanane hapa, kurasimisha au kuweka rasmi kazi zetu mbele za walengwa, waalikwa, walio hapa na jamii linalotuzunguka, na kuwaomba wote wanaotusikiliza au kutuzunguka kutusapoti kwa kazi hii, kwa sababu hatuwezi kufanya lolote bila sapoti yenu mbele. Na hiyo ndiyo historia ambayo tumewatolea kuhusu shirika hili la CAMOD, ambayo nilisema kwamba ni jina ya Kiingereza, na mimi si mzoefu wa Kiingereza. Unajua Kiingereza ni lugha ya kigeni, ndio wanaifungua pale Christian Association. Naomba tushirikiane katika kila jambo ili tupate kuendelesha hii kazi ambao Mungu ametuletea kupitia kijana huyu anayeitwa Danieli Kaukuzi wa Kiroho. Asante.
Hapa nataka nieleze kwamba kikundi hichi kina programu kubwa, ina maana kwa mpangilio wake hao walengwa wetu ni lazima tuwawezeshe kuwapa ujuzi wa kiufundi katika fani mbalimbali. Ina maana kundi hili linakuwa na miradi ambayo itatokea huko, Mungu akitusaidia. Kuna miradi ya ushonaji ambayo itatumikwa katika kikundi hichi. Kuna miradi mbalimbali ya kufuma na mengine yatatokea huko mbeleni, ili kwamba kuwawezesha hao walengwa wetu wapate uwezo ama wapate uwezo wa kumudu maisha, wasiwe watu wa kutegemea kusaidiwa saidiwa. Pamoja na kuwafundisha, wakipata elimu watafikia hata kutumika kwenye makazi fulani. Maana ikiwa kuna kampuni fulani inahitaji mtu anayejua lugha fulani ili aweze kusaidia wengine wanaotumika humo, wenye kuwa katika kategori hizi ambazo tumezitaja hapa, viziwi, mabubu, vipofu, huyo mtu anaweza kupata ajira na anaendesha maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo hiyo miradi inakuja huko mbele. Ndio maana tulisema kwamba CAMOD inakuwa na mipango au inakuwa na lengo la kuwafanya walengwa wapate ujuzi wa kiufundi katika fani mbalimbali, pengine tawi matawi yako. Kwa hiyo malengo yetu katika dunia nzima, tutaandaa wale walengwa 1000 watakaopata elimu mbalimbali, watakaopata uwezo. Kama ni vipofu, watakuwa na uwezo wa kutangazia wenzao Injili, wale wasiookoka wapate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana walio wengi hapa wanaingia katika makanisani, lakini hawajui nini kinaendelea, kwa sababu hawasikii ile lugha na hakuna mtu wa kuwawezesha kusikia wanachokisema ni nini. Wapo lakini hawajui nini kinaendelea. Hata hivyo, huko majumbani kuna watu wanaokaa wasioona, wasiojua kuongea, lakini hawana mtu wa kuwaelekeza. Kwa hiyo Kwa malengo yetu, hao watu tutawawezesha kumjua Mungu kupitia wale ambao tutakaowaandaa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hiyo ilikuwa nyongeza, na tunafika katika kipindi kizuri, labda ni naona hapo kipindi cha kukaribisha maswali. Endapo kuna mtu ambaye hakuelewa tulichokiongea hapa kuhusu jambo fulani, anaweza kaswali ili kwamba tuendelee na ratiba yetu. Karibuni. Endapo kuna mtu anayekuwa na swali
CAMOD oye! CAMOD oye! Kwa jina naitwa Paul Mwenebatu. Mimi ni shiriki katika CAMOD yetu, katika waanzilishi ambao wametajwa, mimi ni mmojawapo. Asante. Mimi naishi zone ya 11 P ya 7, zone ya 11 P ya 7 3/2.
Bwana Yesu asifiwe. Najulikana kwa jina la Kitokwa Mbokani Bovige. Mimi ni mwanamemba wa CAMOD. Bwana Yesu asifiwe sana. Naishi OD 5 kwa 9.
na neno lingine la kuzungumza, kama vile pasta mwangalizi wa kanisa la CEPAC, tunamkaribisha kwa neno lingine la ziada ambalo anaweza kuwa nalo.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba sisi neno letu ni kushukuru mlipotuita na tumeitika mwito, tumekuja. Ni shukurani kubwa kwa shirika hili la CAMOD. Bwana apewe sifa. La mwisho ni kwamba ni kuwahimiza Mungu awasaidie kwa haya maono na kwa kazi njema, maendelee kweli kweli na maendeleo ya shirika hili. Mipango yenu na mikakati yenu pamoja na mafunzo kuanza hili na lile, tunaomba Mungu awabariki na muendelee vizuri kwa kazi hiyo. Na sisi pia tutakuwa na nyie pamoja kuwapatia hata sapoti ya neno la Mungu pamoja na nguvu hata mawazo. Mungu awabariki sana kwa hiyo mawazo na muendelee vizuri kwa hii kazi.
Tunakaribisha hata wengine wageni mbalimbali ama waalikwa mbalimbali, yule anayeweza kuwa na neno la kuzungumzia kuhusu shirika hili anaweza akazungumze. Karibuni. Yule mwalikwa ambaye anajisikia na neno fulani analoweza kuongea aongee, ili tuendelee na mambo mengine.
Tunaona tumealikwa kuja kuhudhuria mkutano wa CAMOD. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kukumbuka watu wenye kudharauliwa ni jambo kubwa sana mbele ya Mungu. Watu wasiojaliwa na mtu. Hii maono ni maono makubwa sana ambapo mliingia ndani yao. Ni maono makubwa sana. Na jambo ambapo mmesimama, mpango ambapo mmesimamia kukumbuka mayatima, watu wenye kudharauliwa. Ukimuona ni kudharau tu, afai na anafika kwako kulombalomba, unamuona kama nyama tu. Na kwa hiyo maono ni maono makubwa. Naona mpango ni mpango kutoka Mungu, sababu mmekaa chini, tufanye nini na tutende nini, na kwa hiyo maono Mungu atawasaidia, kwani ni mpango umetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpango kutoka kwa Mungu. Tunaombea sisi sote tubebane katika hali za maombi, ama kuombea huduma, kuombea hii kazi, na Mungu aisaidie ikamilike na iendelee mbele, kualika wengine na kuita wengine ili wasaidiwe na wapate afya njema katika huduma ya CAMOD.
Kuwa hii herufi ya kwanza ndiyo hii hapa C, Chukua hapa association hii M ilikuwa hapa, hiyo hii ambayo tumechukua hapa yote. Hii O ndio ilikuwa hapa orphanage, na hii A ndio ilikuwa hapa development. Tumechukua hapa kifupi sasa CAMODE, Christian Association of Youth and Orphanage Development. Ina maana CAMODE ni shirika la Kikristo linalohusika na maendeleo ya wanani mwalimu, mabubu, viziwi na mayatima. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Nafikiri shirika kama shirika, kundi kama kundi lina maisha. Kundi linazaliwa, kundi linakuwa, kundi linakufa.
Bwana asifiwe, apewe sifa. CAMODE oye! Nimeshukuru kwa mwaliko wangu hapa, na kwa jina naitwa Shukuru Dunia Asokolo, kaji wa zone ya 5 ya 3 25 kwa 12. Nashukuru CAMODE kuwa nasi pamoja kwa malengo ambayo wanayo, ni malengo makuu sana. Nikikumbuka Bwana Danieli 2018 ulikuwa mwezi wa 8, ilikuwa bado anatumika kwa register Red Cross, tuliwahi kukutana naye. Kweli alikuwa mtu mwenye mawazo makubwa sana, na tuliwahi kukutana, mimi nikiwa nikiongea peke yangu, naye pia alikuwa akiongea peke yake kwa lugha ya kiishara. Hivyo Mungu alitusaidia kukutana naye, kaenda hospitali tukakaa naye, tuliongea mengi sana. Mawazo ya CAMODE aliniambia pia, na mimi nilikuwa na mzigo mkubwa jinsi gani ya upatikanaji wa amani nchini mwetu. CAMODE, kwa hivyo tulisaidiana mawazo ya huko na huko. Sasa mpaka kufikia kwa leo, CAMODE inanijali sana, inanijali sana, na naomba wainjilisti wa CAMODE muwe wasikivu sana kwa kazi hii na mwangalie mtazamo wa kesho. Kweli mimi mke wangu ni mlengwa wenu, anaitwa Soze Mbonga, ni bubu. Simama. Najua wakati nilipo nilipata vishawishi vikubwa sana. Kwa nini kijana kama wewe kuchukua mle? Sikujifikiria mengi watu wanavyoongea, niliona hiyo ndio chaguo langu. Mpaka kwa sasa naye watoto 9 naye. CAMODE wewe, wanaume 7 na wanawake 2. Najua kwa lengo hilo tufuataa Mungu kutubariki kuwa pamoja na mke wangu na familia yangu. Najua katika rika zote, ikiwa kwa familia yangu, rafiki zangu, hivi ni kabisa.
Yale mambo tena kupitia mimi walisema mlemavu naye anafaa, kumbe naye ni mtu. Hivyo ukifika kwangu uwanja wote umejaa na watoto. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Na ushauri wakuu wetu, Mungu awajalie sana katika kazi hii ambayo mnayo. Kweli na mimi ni pamoja nami, msiofu kwa kazi hii, ila na mashaka tu endapo mtu anakunywa maji anaona kama si kitu, si kitu, kwa sababu maji hata mgeni akifika huwa anapewa maji anywe. Lakini kuna kitu kingine, ugali. Ugali ni mchanganyiko wa vyakula mbalimbali. Ugali ukifika, je, mtafanyaje? Katika ugali huwa watu wanaangaliana, huyu yuko hivi, huyu mwingine yuko hivi. Nikisema ugali ninamaanisha ni vitu vikuu vinavyokuja baadaye. Kweli nimeona CAMOD ni Christian Association of Mutes and Orphans Development. Naweza kuwa vizuri kufuatilia sana katika hiyo abbreviation. Wataanguka wengine watasahau wenzao. CAMOD wewe, kwa ushauri wangu tu wavumilivu baba. Hapa kuna baba wengi, naombeni muwe pamoja kwa kazi hii, na nashukuru sana. Kweli na mimi hivi ni mtu mwenye mahitaji maalum. Asanteni sana.
Halo. Tunaenda vizuri. Nafikiri hayo yalikuwa maoni kutoka mwalikwa, na sasa tunakaribisha neno la mkurugenzi wa kikundi hichi.
Sisi mlikuja, muliitika wito ambao tuliwatumia. Kwa kweli katika ushirika tunapana nguvu kwa kila mmoja. Wengi tuliwatumia maaliko, lakini wamoja hawakufika. Lakini nyinyi ambao mlifika hapa, Mungu awabariki na muzidi kutusapoti kwa kila jambo lile ambapo linaonekana kwetu ni dhaifu, ambapo alitengenezwa vizuri. Tunaomba mashauri kutoka kwenu ili tupate kuimarika katika huduma hizi ambapo tulizo nazo hapa. Kwa kweli, acha nishukuru kanisa letu la CEPAC ambapo limetuwezesha kwa kila jambo ambalo tunalifanya hapa. Bila kanisa hilo hatungefika hapa na hatungesema lolote, tungekaa wabubu kama vile walengwa wetu walivyo hapo. Lakini kama tumefika hapa, tumewezeshwa na kanisa letu la CEPAC, ndio linatupa hii nguvu hapa na kusimama hapa mbele zenu. Kumbe Mungu azidi kubariki wachungaji hawa na azidi kubariki sote hapa, maana pamoja na sisi sote kushirikiana tutafanya jambo ambapo hatungeweza kulitenda, tutalitenda. Tunaomba ushirikiano mkubwa kutoka kwenu, kimawazo, kipesa, kwa kila kitu, ili tupate kuendelesha harakati hizo ambapo tuko nazo hapo. Maana kila mtu anahitaji mwingine, hakuna anaye uwezo mwenyewe, anayejiwezesha mwenyewe pasipo mwingine.
Mungu ametuumba sote ili kila mtu awe msaada kwa mwingine. Kumbe Mungu atusaidie wote. Hiyo ndio mashukrani yangu kwa wote walio hapa.
Ingilia tena kwa makofi na vigelegele. Asante sana mwenyekiti kwa neno lako la kututia moyo na neno kabisa la kuchangamsha na kuendeleza kitu tulicho nacho. Sasa basi tunaingia katika kipindi kingine cha matangazo. Acha nimkaribishe mwenyekiti makamu kutuletea matangazo yaliyopo. Karibu mwenyekiti.
Tulipangilia kwamba tule kwanza chakula. Waimbaji wanasema moto moyoni na pia kinywani, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa kwa kusubiri kama yupo Zaka basi hayupo, tunaita Bulinaseki Rashidi, Bulinaseki Rashidi ndo huyu, ndo yeye. Irakunda Suzana, Hamisa Amasu, Hamisa Amasu hayupo. Jacqueline Ekela, Jacqueline Ekela huyu. Nestorine Mbunga, Nestorine Mbunga, Nestorine Mbunga ndo huyu, ndo yeye. Nauliza Itongwa Prosper, Itongwa Prosper, Itongwa Prosper hayupo. Itongwa Prosper hayupo. Mitimano Roda, Mitimano Roda huyu. Shukuru Rajabu, Shukuru Rajabu, Shukuru Rajabu. Aline Omari, Aline Omari, Aline Omari hayupo. Aline Omari hayupo. Anafuatwa na Dunia Habu, Dunia Habu, Dunia Habu hayupo. Anafuatwa na Esther Diwe, Esther Diwe hayumo, hakufika.
Akili Washikala Alimasi. Shukuru Martin. Shukuru Martin. Shukuru Martin. Hayupo. Asende Atete. Asende Atete. Hayupo na yuyu. Steven Kaneza. Steven Kaneza. Mwajuma Eto. Masumbuko Jarnel. Masumbuko hayupo. Antoinette Kakozi. Antoinette Kakozi. Monga Kakozi. Monga Kakozi. Monga yupo? Ndio huyu.
Nitakupigia baadaye kidogo, bado na shoot. Ndio.
Zuena Jaombe. Zuena Jaombe.
Nitakupigia, subiri.
Akachwanuvumi. Niyo Mutabazi Steve. Niyo Mutabazi Steven. Niyo Mutabazi Steven. Niyo Mutabazi Steven. Hayupo? Hayupo. Sengiyumva Eric. Sengiyumva Eric. Naye pia huyu hayupo. Ndikuriyo Janvier. Ndikuriyo Janvier. Naye pia huyu Ndikuriyo Janvier hayupo. Basi Mzaliwa. Basi Mzaliwa. Biti Jonas. Biti Jonas. Biti Jonas. Ndio huyu. Latifa Maua. Latifa Maua. Latifa Maua. Hayupo.
Alex. Tuange Omar. Tuange Omar. Aha. Huyu na huyu na yule na yule na huyu. Ananawa, baada ya kunawa unampakulia chakula. Walengwa kwanza wanawe, wapakulie chakula na soda yake na ule
Tosha kwenye ile mimba huyo.
Huyo tu.
Jirani yetu.
Eh? Ah. Sio na programu tena ingine le 25 avril baba. Hatuna mtu mwingine mwanaweza tufanyia fanyia
Nipo.
Unajua ile mambo mawili kuonyesha sasa gisi watu kwenda banakula mafamilia.
Animateur J. Ngale. Wali mmoja wa